Lazima tuende maandamano, lakini maandamano itakuwa ya amani. Hakuna mtu atatoa fujo, hakuna mtu atapiga kitu yoyote ya mtu. Si tunaomba hata maaskari wenye wanatulinda wawache tuende maandamano, na maandamano iwe ya amani, ya kutafuta haki yetu. Unga imepanda mpaka kwa maaskari wenye.
Bwana u sehemu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe.
Anybody who feels that he is uncomfortable with us can leave if he likes.
Hamjambo watazamaji na karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, leo haijakuwa rahisi kwa Oburu Odinga, Gladys Wanga na viongozi wengine wa ODM ambao walikuwa wamefika kule Siaya County katika ziara zao za kisiasa kuendelea kukutana na wananchi kuimarisha chama cha ODM katika ziara zao za kisiasa ambazo wanaziita Linda Ground. Kwa upande mwingine, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwafahamisha kutoka asubuhi, ni kwamba naye Edwin Sifuna leo na msafara wake walisimamisha kila kitu kule Kakamega katika ziara zao za Linda Mwananchi. Leo imekuwa ni siku ya ODM, ODM ya one term ambayo ilikuwa Kakamega na ODM ya two term ambayo ilikuwa kule maeneo ya Siaya County. Kabla ziendelee zaidi, watazamaji wangu, kuwafahamisha masaibu ambayo yameendelea kumkumba Oburu Odinga na wenzake mpaka wakalazimika kusitisha ziara zao za kisiasa kule Siaya County siku ya leo, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka pale ground. Hii ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga haina bahati kabisa, kwa sababu wananchi wanazidi kuwaheko hawa viongozi wa ODM. Kwa mfano, siku ya leo watazamaji wangu, kuna video ambayo imeonyeshana women rep wa Siaya County akikuwa heckled, yani amezomewa akapigiwa kelele ikafikia kiwango ya kwamba hata hawezi akazungumza neno hata moja, na akalazimika kutoka jukwani bila hata kuwasalimia wananchi ambao walikuwa wanamfukuza, wanamwambia toka hapo, hatukutaki na hatuwezi tukakuchagua tena. Sasa hii ODM ambayo viongozi wake wanaendelea kuwa heckled akiwemo Oburu Odinga mwenyewe, ndio ODM ambayo tunaitegemea watazamaji wangu ifanye coalition na William Samoei Ruto, kwa sababu wao wenyewe wanazidi kukataliwa na wale supporters wao. Kwa sababu ukiona wale wananchi ambao walikuwa wamefika kule Siaya County siku ya leo ni supporters wa ODM, lakini uongozi mbaya hawawezi wakaendelea kukubali. Kama wewe ni kiongozi uko ndani ya ODM, usidhani ya kwamba eti utaendelea kuongoza pale na uongozi wako mbaya. Wananchi wamesema enough is enough, na hakuna kuficha kiongozi tena. Siku hizi uzuri wa watazamaji wangu, mambo yamebadilika kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Kiongozi anaambiwa ukweli, hakuna haja ya kuendelea kudanganywa tunakupenda ili hali hatukupendi, hatuoni kazi yako, hatuoni maendeleo. Sasa kuna haja gani tuendelee kukupaka mafuta na tunajua kabisa mambo yako yameharibika? Nataka nikuwekee hii video mtazamaji wangu, nikuonyeshe vile ambavyo Oburu Odinga na wenzake wamekumbana na kipindi kigumu siku ya leo kule Siaya County, ambapo viongozi wake wamekuwa heckled, women rep hakuzungumza, na hata baada ya hapo sasa ikakuwa hakuna lingine ila kusimamisha ule mkutano na kwenda maeneo mengine tofauti. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kama ni noma, kama ni mbaya, basi mimi nataka niseme mambo machache. Jambo la kwanza, hichi chama cha ODM kimeundwa kwa hali na mali na tabu na mashaka na dhiki na kujitolea. Ni kweli si kweli? Kimeundwa kwa tabu, kwa mashaka, kwa dhiki, kwa tabu nyingi sana mpaka ikawa chama cha ODM. Ni kweli si kweli? Mnataka chama kizame nyinyi? Mnataka chama kizame? Mnataka chama kizame? Mnataka chama kizame? Wangapi wataniunga mkono kuhakikisha liwe liwalo, wende waje, wasukume tukisukuma, chama kitabaki chama cha ODM? Tuoneshane kwa mkono namna hii, namna hii. Nataka niseme mwaka huu ni mwaka 2026. Mwaka ujao ni mwaka 2027. Chama cha ODM katika constituency zote za taifa hii kitaweka wabunge, maseneta, magavana, ma women rep, tutang'ang'ania kuwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Mimi nimekuwa naibu wa Raila miaka 10. Mnajua hiyo? I was the deputy party leader of Raila Amolo Odinga kwa miaka 10. Don't you think I want to be the party leader? Hujui kana nataka kuwa party leader? Sinataka hata mimi. Sinataka mimi. Sinatosha mimi. Kwa mimi siwezi mimi. Mtu akinikujia namkujia. Ukija naja. Lakini chama kimeamua daktari. Sasa mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Kama chama imekaa ikasema sisi tunafanya nini? Ile kitu watu wajue. Ile kitu watu wajue kwamba hii chama ya ODM iko siku itaweka rais wa taifa la Kenya kupitia chama cha ODM.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na kuna viongozi ambao wako ndani ya broad based government kama mawaziri kama vile Joho, kama vile Wandayi pamoja na Mbadi walikuwa wamejihusisha na huu mkutano wa siku ya leo. Yaani watazamaji wangu, viongozi ambao hawastahili kabisa kujihusisha na mambo ya kisiasa sasa wameanza kuingia ground, wameanza kujihusisha na siasa za kukampenia two term, wameanza kuingia ndani ya ODM, na ni jambo ambalo watazamaji wangu linaleta maswali mengi kuhusiana na uongozi wa hii serikali ya Kenya Kwanza. Yaani umevurugika, yaani watu wanafanya tu mambo kiholela holela bila kufuata katiba, bila kufuata sheria. Lakini liwalo na liwe, watazamaji wangu, wananchi ndio waamuzi. Unaona Joho anaendelea kuhimiza ya kwamba watazidi kuimarisha chama. Chama hakiwezi kikaimarika bila wananchi. Ni sawa kuna wale wachache ambao wamejitokeza, lakini ujue sasa hivi asilimia kubwa ya wale supporters wa ODM wamejiondoa, na wengine hata hawako decided waende kwenye upande wa Edwin Sifuna ama wabaki na huyu Oburu Odinga. Na katika hiyo hali ya kudecide ni wapi ambapo wanaenda, pia watazingatia ni wapi ambapo kutakuwa na manufaa, kwa sababu hii timu ya Oburu Odinga, watazamaji wangu, inaonekana kusukumwa tu na vile ambavyo wao wenyewe watanufaika. Ukisikiza kila kiongozi vile ambavyo wanazungumza, wanazungumzia about shares, wanazungumzia about power, sisi tutapata nini? Wamesahau ya kwamba hawa wananchi ndio power, ndio power yao ambayo inaweza wafanya wao wakae chini meza moja na William Samoei Ruto wakubaliane 1 2 3. Lakini kama hali iko hivi pale ground kweli, unaona mambo yatakuwa mazuri kweli katika hiyo coalition ambayo wanasema ya kwamba wataizungumza na kuifanya na UDA? Na komea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hii ODM vile ambavyo siku ya leo imefanya mkutano wake. Mmejionea tu ni mambo ya kawaida kama yale ambayo yalishuhudiwa kule mkoa wa Pwani wakati walikuwa heckled, wakazomewa, wananchi hata hawakuhudhuria, na baada ya kuhudhuria unaona kwamba wanazidi kuuliza maswali, Sifuna yuko wapi? Babu Owino yuko wapi? Yaani kuna viongozi bila kuwa ndani ya ODM, sio ODM tena. Na ndio unaona sasa hivi ODM imegawanyika na asilimia kubwa imeenda na Babu Owino pamoja na Edwin Sifuna. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.